A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji wetu katika chaneli yetu hii, chaneli ambayo imekuwa ikikuleteeni ilmu mbalimbali kupitia katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, kwanza kabisa naomba ifahamike wazi ya kwamba kwa wewe ambaye ndio kwanza unaingia kusikiliza maudhui zetu hizi ambazo tumekuwa tukiziendesha siku baada ya siku, basi naomba ufahamu kwamba tumekwishaanza tangu mwanzo. Tumeanzia jina la pili na kisha tukimaliza kule tutakwenda kuliweka jina la kwanza. Tumeanzia jina la Ar-Rahmani na mpaka leo tupo jina la Al-Qahhar. Kwa hiyo leo biidhnillahi al-Karim tunakwenda kuzungumzia jina la Qahharu, uzito wake, maajabu yake na faida yake katika tiba, ili mradi watu waweze kujitibia wao wenyewe katika kujisaidia matatizo ambayo yamekuwa yakiwasibu, matatizo ya kawaida ya kisayansi na hata yale matatizo yanayopatikana katika mfumo wa kishirikina, yaani matatizo ya kichawi. Insha Allah yote na yote inakwenda kuwasaidia. Lakini naomba niseme tu kitu kimoja kwamba kwa yule mtu ambaye bado hajabonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, basi tunamwalika aende akasubscribe katika chaneli yetu, na ikibidi ubonyeze alama ya kengele, alama ambayo itakayokuwa inakupa notification, yani kwamba ikiwa tumerusha mada basi utapata taarifa kwamba sasa mada imerushwa, inatakiwa uingie katika kwenda kuitazama na uweze kuona nini ambacho kimefundishwa katika siku hii ya leo. Kwa hiyo tunaomba ufanye hivyo ili mradi uweze kujifunza mambo mengi. Chaneli yetu hii imekuwa ndiyo chaneli pekee ambayo inaweza kufundisha dua nzito nzito kupitia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuweza kufundisha mambo mengi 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 mengi. Miongoni mwa mambo hayo ni katika tiba, haswa tunafundisha madawa live kabisa, na vile vile kuweza kufundisha vitu mbalimbali, na zaidi hapo mbele tutakuwa tukifundisha hata mambo ya majini, kuweza kuwatambua majini, sampuli zao, tabia zao, na namna gani unaweza kuepukana nao na namna gani unaweza kuwatenga ukawa mbali nao, ili mradi wasipate kukusumbua na kukuletea shida na matatizo. Walillahi alhamdu. Ndugu zangu, naomba tuende moja kwa moja kuenda kuliingia jina letu la ya Qaharu au jina la Qaharu au Al-Qaharu. Moja kwa moja tuende tukalifanyie kazi jina hili ili tuweze kuona uzito wake na ukubwa wake na utendaji wake. Ndugu zangu, tukilizungumzia jina hili la Qaharu tunapata kwamba uzito wake, jina hili lina uzito wa 306. Uzito wa 306 unapatikana katika jina la Qaharu, tukiwa tuna maana ya kwamba kuna qaf ambayo ni sawa na 100, lakini kuna he ambayo ni sawa na 5, lakini kuna moja ambayo inavuta ile he ambako hapa inakuwa ni sawa na moja, alifu yani ni sawa na moja, alafu kuna re ambayo hii re ni sawa na 200. Kwa hiyo ukichukua 100 ya qaf na 5 ya he na moja ya alif pamoja na 200 ya re, jumla tunapata 306. Kwa hiyo jina lote kwa ujumla lina uzito wa nambari 306. Sasa huu uzito wa nambari 306 ni uzito wa jina Qaharu, na ndipo tunaweza tukatumia uzito huu katika kuweza kulitumia jina hili la Qaharu, kwa sababu kila jina lina maumbile yake na uzito wake na utendaji wake na jinsi kazi ambazo zinafanywa kupitia jina hilo. Lakini pia naomba niseme kitu kimoja, ni kwamba biidhnillahi alkarim jina hili lina maana, lakini tambua kwamba jina hili maana yake pia ipo imefungamanishwa katika Qur'ani. Lakini Aya ambazo zimetaja maana ya jina hili ni zile aya za kujitukuza zaidi Mwenyezi Mungu na kujinyanyua na kuwa yeye ndiyo mkali wa kuadhibu na yeye ndiyo mwenye kuweza kufanya hatari zote. Ndizo aya ambazo zimeshika jina hili, ikiwa na maana ya kwamba mwenye kulitumia jina hili vizuri ipasavyo, basi ana uwezo wa kufanya maangamivu kwa yoyote aliyekuwa mbaya na mwenye matatizo dhidi yake yeye. Lakini basi hebu turudi katika kutazama ni aya gani ambayo imebeba jina hili. Ni aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema limanil mulku lyaum, limanil mulku lyaum. Lakini nani huyo? Lillahi alwahid alqaharu. Siku ya Kiyama, naomba sikiliza kwa umakini. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu, wakati watu wamesimamishwa katika viwanja vya Kiyama, sasa kila mtu ana wasiwasi, haelewi atafanya nini. Kama mtu alikuwa na swali swala za kutafuta tafuta, kama mtu alikuwa haswali kabisa, kama mtu alikuwa na swali swala za kurukaruka, kama mtu alikuwa na swali swala bila khushu, yani kila mtu ili mradi tu alikuwa katika dunia atakuwa ana wasiwasi siku hiyo, hajui hatima yake yeye na Mola wake itakuwaje katika siku hii ya leo. Wakati watu wanakuwa hawajui hatima zao katika siku ya Kiyama, basi siku hiyo ndipo Mungu kashawaandaa watu, ashawasimamisha, ashawaweka katika kikao kimoja. Sasa Mungu ataanza kujinafasi, Mungu ataanza kutamba na Mungu ataanza kujiona na kujisikia, kwa sababu yeye ndiyo Mungu wetu. Na Mungu atawauliza watu, atasema limanil mulku lyaum, kama jinsi ilivyokuwa aya ndani ya Qur'ani inavyosema, limanil mulku lyaum, je, ni nani mfalme wa siku ya leo? Wakati huo kunatambulika kwamba kulikuwa kuna wafalme katika nchi mbalimbali, kulikuwa kuna mabosi, kulikuwa kuna maraisi, kulikuwa kuna mawaziri walitokea katika manchi mbalimbali, kulikuwa kuna viongozi, kulikuwa kuna wabunge, kulikuwa kuna mawaziri, kulikuwa kuna kila aina ya uongozi ulikuwepo, wakiwemo wafalme. Maana ukitaja cheo cha ufalme ndio cheo kikubwa kabisa cha mwisho, halafu ndipo unashuka kwenye cheo cha urais. Sasa Mungu anauliza limanil mulku lyaum, ni nani sasa leo mfalme? Nyinyi si mlikuwa wafalme katika ardhi, mlikuwa wafalme katika dunia, mlifanya ufalme na uongozi wenu mkaheshimika na mkapendwa na wengine, mkafanya ubarazuli na mkaogopwa. Lakini je, limanil mulku lyaum, leo ni nani mfalme katika nyinyi? Nani anaweza kusimama hapa akasema yeye ndio mfalme wa watu wote hawa? Ni kwamba hakuna, bali majibu yanakuja kwa mujibu wa aya hii katika Qur'ani, lillahi alwahid alqahharu, mfalme katika siku ya leo ni Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja, alwahid, ambaye ni mmoja peke yake, hakuna mfalme zaidi yake yeye. Lakini alqahhar, alqahhar, yeye ndiye mwenye kutenza nguvu, yeye ndiyo mwenye umwamba wake katika hii dunia, yeye alqahhar. Kwa hiyo aya ambayo imeitaja jina hili la Qaharu ndiyo hii Mwenyezi Mungu atakapouliza maswali, limanil mulku lyaum alwahid alqahhar, ni nani mfalme katika siku ya leo? Basi si mwingine bali ni alwahid, ni Mwenyezi Mungu mmoja ambaye ndiyo alqaharu, mtenza nguvu wa kila kitu. Kwa nini imekuja kwa tafsiri ya kutenza nguvu? Kwa sababu Mungu ni mkali na anaweza kumfanya mtu kitu chochote. Kwa hiyo hili jina ni jina la kutenza nguvu na lina siri katika wale ambao watakaolitumia jina hili, ndio maana limekuja kwa mfumo wa kutenza nguvu. Yaani maanake hakuna yoyote atakayekuwa na nguvu katika jina hili la Al-Qaharu. Kikubwa zaidi wewe unachotakiwa ni kulizingatia tu katika matumizi yake ya kutenza nguvu. Utafurahi na utastafidi na utataladhadh na bila ya kusahau utastarehe vilivyo kwa yoyote ambaye atakayeshikamana katika hali ya kuweza kulitumia jina hili. Lakini pia katika aya nyingine tena Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, akilielezea jina hili hili likielezewa katika aya nyingine kwamba wahuwa alqahhar wahuwa alqahhar wahuwa alqahhar fawqa ibadihi wahuwa alqahhar fawqa ibadihi. Mwenyezi Mungu ndiye qahhar fawqa ibadihi. Allahu akbar, mtenzaji wa nguvu kwa waja wake wote wote wote. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo juu ya kila kitu, anaweza kufanya lolote katika yote. Huyu ndiye Qahhar, ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala, jalla jalaluhu. Sasa basi, katika jina letu hili tunakwenda kulielezea sasa utendaji wake wa 306 kwa sababu lina ukubwa wa 306. Kwa kuwa lina ukubwa wa 306, yani uzito wake ni 306. Hebu tuende tukalitazame hili jina lenye uzito wa 306, siri yake ni nini, utendaji wake ni kitu gani, na linafanya mambo gani katika dunia, katika miili ya binadamu na katika maisha na katika msaada wake. Linatenda nini jina hili la 306 la Al-Qahhar? Hebu naomba kwanza, kabla ya jambo lolote, sijaweza kusema baadhi ya machache, naomba nikueleze kwamba jina naomba nikueleze hichi kwanza. Kwanza kabisa nikuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, nenda ka subscribe katika chaneli yetu, kwa sababu chaneli yetu hii imejitolea rasmi kuweza kufundisha ilmu ya tiba. Yaani tumejitolea rasmi kuleta ilmu ya tiba, lakini sio tiba tu ya dua, bali ni tiba mpaka ya dawa. We ambaye bado haujakutana na tiba zetu, bado haujakutana na mada zetu, ndio kwanza leo umeanza kusikiliza kisa chetu, mada yetu, basi ninaweza nikasema haujachelewa sana. Wenzako wamekuwa wakifuatilia kila siku na wanapata faida ya majina mbalimbali na wanatutafuta katika simu zetu kuweza kutuuliza pale ambapo wanakuwa hawajapakariri vizuri, aidha hawajapaelewa. Lakini wewe ambaye ndio kwanza leo unakutana na hii mada zetu, basi tunakuomba rudia nyuma huko. Kuna majina tumeanza tangu mwanzo, kuna mada mbalimbali tumeziweka za magonjwa kama maradhi ya kisukari na mengine, tumefundisha mpaka dawa zake, namna gani ya kuweza kujitibia binadamu. Insha Allah, rudi nyuma uende ukajifunze katika ilmu ambazo tumekuwa tukizifundisha. Lakini pia tunakuhusia tena ubonyeze alama ya kusubscribe ili mradi uwe ni mwanafunzi katika elimu hii, uwe ni mwanafunzi katika chuo chetu kilichokuwa ndani ya mtandao huu wa YouTube, ili mradi uweze kujifunza mambo mengi. Na wakati unajifunza, andaa japo kalamu na notebook yako, utakuwa una noti vile vitu ambavyo unaona vinakufaa na vinastahiki kwa matumizi. Hiyo itakuwa ni jambo zuri na itakuwa ni kheri biidhnillahi lkarim. Sasa basi tunakuomba uende ukasubscribe katika chaneli yetu. Lakini pia kabla ya kuendelea na hii maudhui, tunasema kwanza tunawapongeza wale wote ambao wamekuwa wakija katika comment. Wallahi sisi tukiona comment tunajisikia raha, tunaona kwamba tuko pamoja nanyi. Lakini pia nje na hilo, tunawapongeza sana wale ambao tumeweka maombi yetu. Maombi yetu tumesema tunataraji tuweze kupata vifaa vya kurekodia kama vile kamera, kama vile simu pengine ambayo ina uwezo wa kurekodi na GB nzuri, au kama vile laptop, stendi ya mic, stendi ya kamera pamoja na microphone za kamera. Kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kuyatimiza hayo, tumeomba insha Allah, na tukasema atakayetimiza hayo basi sisi tunachukua nafasi ya kuweza kumfanyia dua siku nzima, yani tutafunga siku nzima kwa ajili yake. Hii ni ofa tutakayompa, lakini pia baada ya hapo tutamfanyia dua, tutafunga na jioni yake wakati wa kufuturu tutamfanyia dua, lakini kabla ya kufuturu tutamfanyia dua tukiwa ndani ya swaumu, na baada ya kufuturu tena tutamfanyia dua yeye pamoja na familia yake pamoja na nia zake anazozikusudia. Ni uzuri ulioje, unatoa sadaka alafu kuna mtu anakwenda anafunga, wanakaa na njaa watu kwa ajili yako wewe tu kukutakasa mambo yako. Ni jambo kubwa sana ndugu zangu, tulichangamkie hili. Lakini pia kifaa unachokwenda kukinunua akiende kufanya mambo mabaya, kinakwenda kutoa mafunzo ya watu, watu wapate kusoma, watu wapate kumrudia Mola wao, na watu wapate kujitibia, na watu wapate kusoma dua za Allah. Kwa hiyo mafunzo haya bado yatakupa thawabu wakati chombo chako kinatumika, lakini bado mbali na kutumika chombo chako utaendelea kupata thawabu wakati pia elimu hii itakuwa ikiendelea kusambaa ambayo imerekodiwa na chombo chako. Lakini vile vile nje na hilo, bali utasomewa dua vile vile, utakwenda kupata zawadi mara mbili. Dua watu watafunga kwa ajili yako, lakini vile vile utapata thawabu za kila siku kwa sababu ya chombo chako kurekodi maudhui hizi. Kwa hiyo naamini kabisa watu watakuwa wanapenda hichi kitu. Tumepata watu wachache, mathalan ametokea mtu mmoja kutoka Australia, yeye ametueleza katika comment, amesema anaweza kutaka kutuletea kamera, lakini insha Allah Tunafurahi kuona mdau amejitolea, ameguswa, kipindi chetu amekipenda, kaona tunafanya mambo mazuri, kaona tusaidie kamera inshallah. Mwenyezi Mungu amtie taufiki, amjalie kheri, amtie baraka. Lakini tunasema kwamba huyu mdau wetu hatujapata namba zake na wala hajatufuata katika WhatsApp, hajaja WhatsApp. Kwa hiyo tunaomba itakuwa vizuri zaidi kama utakuja WhatsApp ukatuambia kwamba uko tayari kututolea hiyo kamera, kutusaidia hiyo insha Allah, basi na sisi tutakuombea dua na tutafunga kwa ajili yako wewe insha Allah, na tutaisubiri hiyo kamera. Tunaogopa kuambia watu kamera imepatikana wasilete kamera, kwa sababu bado hatujaona hata namba yako kwenye WhatsApp, na tunaomba utumie hata namba hizi za 0713 52 19 44. Hizi ndizo namba zetu, au +255 713 521944. Hizi ndizo namba zetu. Kwa hiyo kama utakuwa uko serious na jambo hili insha Allah, basi tuone kwenye WhatsApp, tutaongea insha Allah na utatupatia zawadi yako ambayo tutakuwa tukiendelea kufanya nayo kazi. Lakini pia hakatazwi mtu, anaweza akatuletea laptop kwa sababu kamera ili urekodi, unachukua ile flash ile urekodia katika kamera unaingiza katika laptop, kisha una edit video yako, alafu ndio unaipandisha kwa watu, watu wanapata kwenda kusoma na kujifunza. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi alkarim, kwa ndugu yangu ambaye umetia nia hiyo, basi tunaomba nia yako usiweke pembeni, ikamilishe kama inawezekana. Lakini bado hatumzuii mtu kuweza kulifanya hilo, kwa sababu huyo ameahidi tu na bado hajatekeleza. Inawezekana dharura zikampata akashindwa kutekeleza, inawezekana pia akapata dharura. Kwa hiyo tunaomba kwa yoyote ambaye atakayekuwa bado naye ana nia hiyo asiache kutekelezea jambo hilo. Kama endapo ikipatikana hiyo na ikapatikana na nyingine, basi brand ya ofisi inazidi kuwa kubwa na kuweza kuwa na vifaa vya uwezo tena vilivyokuwa vimekamilika tena vya kuongezeka, itakuwa ni bora zaidi inshallah. Lakini pia kuna ndugu yetu ambaye yuko Kenya, mashallah, ni dada yetu huyu, yeye kasema yuko tayari pia kutoa vyombo vya kufanyia kazi vya studio. Hatujajua yeye atatoa kamera au atatoa laptop au atatoa simu ambayo itakayekuwa na uwezo wa kurekodia, hatujajua au atatoa labda microphone labda pamoja na stendi za kamera, hatujajua kusudio la yeye anaweza akatupatia kitu gani, ila akasema atatupatia vyombo vya kurekodia. Lakini pia naye ameweka ahadi kwenye comment, lakini hajaja WhatsApp na hajatueleza katika upande wa WhatsApp. Kwa hiyo tunaomba ili mtu awe connected sana na sisi na sisi tuamini kwamba tuko pamoja naye, basi angetufuata WhatsApp tu, itapendeza zaidi kwa namba hizo ambazo tumezitaja. Lakini pia Kenya ni very simple. Sisi pia huwa tunatuma dawa kutoka hapa kwenda Kenya kwa kutumia Tahmedi, zinakwenda Nairobi, zinakwenda Mombasa. Kwa hiyo mtu anaweza akatutumia tu akachukua kifaa chake safi kabisa, atakihifadhi vizuri katika box nzuri, kama ni kamera atakihifadhi katika nguo nguo zile, atakifungia fungia aina fulani ya nguo nguo, basi atakwenda kukiposti katika basi. Kamera hii tutakwenda kuipokea kama ni basi za Tahmedi, kama ni basi za Tawakal, aidha kwa usafiri wowote, ili mradi iweze kutufikia, itakuwa ni kheri, na inshallah tutamwombea dua na tutafunga swaumu siku nzima kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Tunaomba hilo liweze kufanyika kwa yule dada yetu ambaye ametuahidi kutoka Kenya. Kama ni kamera, kama ameahidi anaweza akatoa kamera na laptopu na vyote ambavyo vinatakiwa, basi yote sisi tunamsubiria yeye, sisi tuko pamoja nanyi. Ndio maana sisi tunakupeni vitu vizuri, tunataraji na nyinyi muweze kutu update ili mradi tuweze kuendelea kutoa vitu zaidi na zaidi. Hivi vitu mnatuletea sio kwa sababu ya faida yetu, ni sisi pamoja na nyinyi sote tunafaidika katika elimu hii insha Allah biidhnillahi alkarim. Insha Allah. Na wengine ambao wanatamani kutuahidi kutupatia chochote katika hivi vitu ambavyo tumevisema, basi pia tunawakaribisha inshallah, karibuni, kwa sababu hawa wenzetu ambao wameahidi, wao wameahidi tu, lakini bado hawajatekeleza. Kwa hiyo inawezekana wakawa wameahidi wakapata dharura, lakini pengine wewe unaweza ukaahidi ukatekeleza. Kwa hiyo ahadi huwa hazichukuliwi ni kitu cha moja kwa moja. Ahadi ni vitu ambavyo mara nyingi vimekuwa vinaweza kutekelezeka au visitekelezeke. Kwa hiyo inshallah, naomba tuwe connected na jambo hili kwa yoyote ambaye atakayeguswa. Inshallah, sasa tunaendelea na utendaji wa jina hili la Al-Qahharu. Al-Qahharu, usomaji wake utatumia jina la ya herufi ya kuita ya Qaharu, ya Qaharu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayeweza kutumia jina hili la Qaharu, basi itaweza kumsaidia kwa mambo makubwa sana. Kabla ya kusema jambo lolote, naomba nitoe mfano, lakini mfano huu utakuwa unaendana na mafunzo. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Ustaz Qais Ruben Lupindu. Huyu Qais Ruben Lupindu yeye alisilimu. Mwanzo alikuwa akiitwa Steven Ruben Lupindu, lakini baada ya kusilimu akaitwa Muhammad Ruben Lupindu, lakini akazoeleka sana kwa jina la Kesi. Na kwa nini aliitwa Kesi? Kwa sababu baada ya kusilimu yeye alikuwa ni mchungaji na hata baba yake mzazi pia alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo baba na mtoto wote walikuwa wachungaji. Sasa baba kushangaa mtoto kasilimu tena kutoka katika hali ya uchungaji kuingia katika Uislamu ni jambo la kustaajabisha. Huyu mtoto kapatwa na mapepo gani huyu? Kwa hiyo baba akamsumbua sana kurudi katika dini yake, lakini akakataa. Mwisho wa siku akaanza kufanyiwa vitimbi, familia ikaungana kumfanyia kijana wao vitimbi ili arudi katika dini yao. Mwisho wa siku alichokifanya, wakamtengenezea maskendo makubwa makubwa mazito mazito, lakini Mwenyezi Mungu alisaidia kheri, yule bwana hakuweza kuingia katika mitego hiyo. Walimtengenezea mpaka mashtaka, wakamshtaki majela huku, wakamshtaki mavituo ya polisi kwamba kafanya hili na lile, lakini biidhnillahi alkarim yule bwana akawa ana kesi sio chini hata ya 7. Ana kesi hii, kesi hii, kesi hii, hizo zote ni kesi za kutengenezwa, lakini walillahi alhamdu, sisi binafsi zetu tulishikamana na hizo kesi vizuri ipasavyo, tukiwa kama marafiki zake. Tulifanya dua na tulipambana sana na dua, nikiwemo mimi binafsi nilikuwa na huyu bwana Bennett tangu amesilimu, nilijitahidi kumfanyia dua na ninamshukuru Mungu, kesi zote tulizipangua, hakukuwa na kesi iliyomsumbua hata moja. Lakini tulisimama na dua, tulisimama na visomo vya usiku, tulisimama na visomo mbalimbali, tulifuta kesi moja baada ya nyingine. Wakati huo huyu bwana alikuwa yeye ana imani, lakini tena bado hajui kusoma chochote. Baada ya kutoka pale ndipo kesi zote alizozipangua zikaisha. Waislamu wakamtungia jina wakamuita Kesi. Yani badala ya kuitwa Muhammedi, aliposilimu kutoka Steven kuitwa Muhammedi, akatoka Muhammedi akaitwa Ustazi Kesi. Aliitwa Kesi kwa sababu alikuwa na kesi nyingi na zote ziliisha na hakuna kesi iliyomfunga hata moja. Mwenyezi Mungu alivyokuwa mkubwa na alivyokuwa wa ajabu. Kwa hiyo basi kilichofanyika, huyu bwana wakati amesilimu, nafikiri wengi mnamtambua na mnamjua huyu bwana, alikuwa akizungumzia sana mambo ya huko alipotoka, mada mbalimbali, na alitembea sana na kakaangu mmoja anaitwa Alhaji Dr. Sule Sef Sule. Aliwahi kufanya naye mikutano mbalimbali, alimchukua akahubiri naye sana huyu bwana. Kwa huyu bwana tangu amesilimu ni kwamba kuna siku alinifuata akaniambia, mdogo wangu, mimi yule bwana ni mkubwa na mimi ni mdogo kwake. Kaniambia, mdogo wangu, naomba embu unisaidie, nyinyi wenzetu mmezaliwa katika Uislamu. Mimi tangu nimesilimu nimemaliza makesi, kuna watu wengi wananifata wanahisi zile kesi nilikuwa ninasoma madua manini. Sasa watu wanataka kujua nilikuwa nafanya nini ili mradi kupangua pangua mambo yangu. Wengi wao wamenipenda na wanataka mimi niwaombee dua kwa sababu wanasema mimi nina baraka za Mungu kulingana na kusilimu kwangu na misukosuko niliyoipata. Sasa je, unanisaidiaje mdogo wangu ili unipe angalau njia za kuweza kuwaombea dua? Wamenijia watu wana mashaitani wanataka niwaombee dua na wanaamini kipindi kile nilivyokuwa Mkristo nilikuwa nafanya makubwa kuwaponya hao watu, kuwaombea, wanapiga makelele. Sasa leo katika Uislamu pia wananifuata Waislamu, sasa nifanyeje ili kuwaombea hao watu wapone? Nikamwambia njia ni nyepesi tu, hakuna ujanja zaidi ya kutumia jina la hili la ya Qaharu. Kwanza kabisa wewe hujui dini, haujui Qur'ani, haujui kusoma chochote cha dua kwa sababu bado umesilimu. Lakini nakuhakikishia kipindi hicho mimi nilikuwa mdogo sana, yeye alikuwa ni mkubwa tu kiasi fulani. Kwa hiyo mimi nikamwambia nakuhakikishia ukilitumia jina hili la ya Qaharu, soma hii ya Qaharu basi mara idadi ya 306 biidhnillahi alkarim, hautaweza kuzongwa na kitu chochote na mambo yako yatakuwa safi na salama. Lakini pia vile vile ukimsomea mtu ya Qaharu amekuja na jini lake, ile jini litaondoka na atakuwa safi na salama.
Huyu bwana akaniambia ni kweli. Nikamwambia kwani si unaweza kulitamka? Akasema tena vizuri, ya Qaharu, ya Qaharu. Nikamwambia haya, ndio jina hili hili tu. Nikamwambia hilo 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 ni jina kubwa, kwa sababu ni jina la Mungu. Umemtaja Mungu. Ukisema ya Qaharu umemtaja Mungu, jina kubwa sana. Nenda kawasomee watu wanaokufuata. Yule bwana akasema sawa, na kwenda haraka haraka ili watu wapate kuelewa matumizi ya hili jina la Qaharu. Yule bwana akasema sawa. Alichokifanya akalichukua lile jina akalifanyia mazoezi. Sasa siku ya siku mimi nimekwenda nikamkuta kawakusanya wale watu wake, anawaombea dua ya Qaharu. Tena sasa yeye akajiongeza, akawa nilisoma jina hili kama nyimbo tena, akaliongeza mpaka na maneno ya Kiswahili alikuwa anasoma. Mimi mpaka nikajifunzia pale namna alivyokuwa ameliongezea maneno ya nakshi nakshi. Alikuwa anasema ya Qaharu, ya Qaharu, yani wale watu wake wanatikia ya Qaharu, yeye anasema ya Qaharu, ya Qaharu, ya Qaharu, ya Qaharu, ewe Mola wetu ya Qaharu, tunakuomba ya Qaharu, tuondolee ya Qaharu majini wote ya Qaharu, kwa jina lako ya Qaharu la kuangamiza ya Qaharu, ewe Mola wetu ya Qaharu. Kwa hiyo alikuwa analisoma jina hili kwa staili kama hii, akiwasomea wale waliokuwa na mashaitani na matatizo kama hayo. Wallahi wale watu walikuwa wanapandisha majini, wanapiga makelele, wanasema ustadhi unatuua, ustadhi usitutoe, ustadhi usituue, tunaondoka wenyewe kistaarabu, ustadhi hivi na vile. Sasa yeye akawa anashangaa, anasema ha, kumbe jina hili ndo lina nguvu namna hii. Basi alichokifanya tangu hapo, yule bwana akaanza kuandaa dawa za mafuta, akaa zile dawa anazisomea ya Qaharu mara 306. Basi yale mafuta akawa akijipaka katika mkono, akienda akinyosha mkono katika hadhara, watu wenye mashetani wanavutwa na ile mionzi yale mafuta, wanapata adhabu, wanadondoka chini, wanapiga makelele, wanalia. Basi akaona la she, ili jina la ya Qaharu umenipa nondo moja nzito sana, sitoiacha katika maisha yangu yote. Yule bwana akawa anatumia sana ya Qaharu. Anaitwa Ustaz Kais Ruben Lupindu, au kwa sasa tunamuita KCS Kes au Muhammad. Kwa hiyo alitumia sana jina hili la ya Qaharu kuwaangamiza mashaitani, na kuhusia na wewe tumia jina hili la ya Qaharu kuwaangamiza mashaitani. Jambo la mwisho, nina mdogo wangu anaitwa Nurudini. Nurudini mdogo wangu huyu, yeye pia alikuwa amesilimu. Nilimtoa huko vijijini maeneo ya Usukumani huko kijiji kimoja Kahama, kijiji kimoja kinaitwa Segese. Yaani unafika Kahama alafu unaingia sehemu moja panaitwa Segese, alafu sio Segese tena, Segese manake hapo hiyo Segese ni mjini bado. Yeye kwao anatoka katika kijiji kinaitwa Mandu. Huyu mtu anatoka kijiji kinaitwa Mandu. Mimi nilikwenda kule ndani ndani kwa ajili ya kufanya mawaidha na kuwasilimisha watu, kuwaingiza katika dini, maana huko hakuna Mkristo wala Muislamu, huko watu wote ni hawana dini, maporini kabisa, watu wanaishi kama wanyama. Mimi nilikwenda kule tena, nimejitoa muhanga mimi kama mimi, nimekwenda kumtangaza Mungu na Mtume, mpaka nikampata rafiki yangu mmoja anaitwa Khalfani huko Uarabuni, akawa ananitumia kanzu, ananitumia majuzuu, ananitumia misaafu na kwenda kuwasaidia watu vijijini. Anayesilimu nampa kanzu, nampa baibui, nampa nini, basi vitu kama hivyo, nikawa nafanya kitu kama hicho. Walillahi alhamdu, nimeanza kukaa na watu wengi kunipa misaada kwa ajili ya kuwasaidia watu wanaosilimu. Basi yule bwana akanipenda alivyoniona kule kijijini, lakini yeye sio Muislamu wala sio Mkristo. Akaniambia mimi napenda sana hii dini yenu. Nikamwambia sawa. Akaniambia unaonaje unichukue na mimi unipeleke Dar es Salaam? Nikamwambia yalla tuondoke. Wallahi nimemleta Dar es Salaam huyu bwana. Allahu akbar, mashallah. Huyu mtu alikuja hapa Dar es Salaam akasoma, nikawa namsomesha dini, nikamwanza alifu mpaka kaimaliza, akamaliza juzu ya kwanza ya pili, kamaliza kila kitu akasoma. Huyu bwana nilimsilimisha, nikamuita jina Nurudini, nikamsomesha ilmu mbalimbali. Mwisho wa siku yeye akanambia, mwalimu, unaposafiri ukaniacha mimi hapa nyumbani, Kuna wagonjwa wanakuja wakikuta wewe haupo, nikiwaambia haupo, wanalazimisha tusomee hata dua wewe. Sasa mimi nitakuwa nawasomea, mimi sijui mwalimu, nitafanyaje? Naomba nielekeze angalau vidua vidogo vidogo, wanapokuja niwe nawasomea na mimi. Nikamwambia usipate tabu, ustaabike. Nikamwambia wewe kwa sababu ndo kwanza nakusomesha, usipate tabu ya kusoma vitu vikubwa vikubwa, tumia neno ya Qaharu. Ile jina ya Qaharu ni jina kubwa. Mgonjwa akija ana matatizo ya mashetani wa kijini, msomee ya Qaharu mara 306 kwa muda wa siku 7. Hata kama mimi sipo utaona maajabu yake. Kweli mwalimu, ndio hivyo tu? Nikamwambia ndio hivyo hivyo, wala usiwe na mashaka. Akasema sawa. Wakati huo sisi wote ni vijana wadogo, lakini yeye mwenzangu alikuwa mdogo kabisa, mimi nilikuwa na makamu fulani. Basi nikamwelekeza biidhnillahi alkarim, yeye akawa anasoma, mimi nikawa nikisafiri katika safari zangu na kwenda huku nchi mbalimbali, nimekwenda katika mikoa mbalimbali kufanya tiba, maana mimi nimeanza kufanya tiba ni muda mrefu kidogo, nikiwa bado nina umri mdogo zaidi. Kwa hiyo nikiwa nafanya safari za kwenda kufanya tiba kwa mpaka hivi sasa mimi naibukia aidha na kulia kwenye kazi za tiba. Maisha yangu yote nipo katika kazi hizi za tiba. Ndio maana leo nimeamua kujitoa muhanga kufundisha elimu hii. Hata kesho na kesho kutwa nikifa, basi najua nimeacha sadakatun jaria insha Allah. Kwa hiyo bwana, nikamfundisha ilmu hii nikamfundisha hicho kitu akakijua. Basi wakati mimi nimesafiri kurudi, ananiambia wallahi, ile ya Qaharu na watibia watu wanapona, wananishukuru, wanakuja hawaamini. Watu wanakuja wengine anakwambia wamezunguka kwa madaktari mbalimbali, lakini mtu anakuja tu zile ya Qaharu tunazipiga kwa imani, tunafunga vifungo vya swaumu, lakini wallahi watu wanapona. Ustadhi, hii ya Qaharu mbona ni kubwa, hii ni peke yake tu unaweza ukaitumia katika kila kitu. Nikamwambia la, dunia haiendi hivyo, kila jina la Mungu lina mambo yake na lina utendaji wake. Ndio nikaanza kumweka chini na kumsomesha mambo makubwa zaidi na mambo mengi zaidi. Kijana huyu mpaka sasa Mungu akamjaalia kheri na yeye akapata kuwa daktari tabibu, na hivi mpaka sasa nazungumza, yeye hayupo tena kwangu, hakai na mimi tena, tayari anaishi anajitegemea, na amekwisha oa na ana maduka mawili ya kuuza dawa, na vile vile dawa hizi za miti, lakini kwa ilmu hizo ambazo tumemsomesha, lakini mpaka sasa anafanya kusafiri na yeye kwenda kutibu watu sehemu tofauti tofauti. Lakini ukiondoa hilo, Mwenyezi Mungu akampa karama ya kupata fimbo. Akapata fimbo moja ya ajabu sana alipoenda huko kijijini kwao maporini, akapewa fimbo ambayo ina uwezo wa kuwazidi watu nguvu, hata watu 30, ikawadondosha ikawanyanyua. Lakini pia vile vile alipopata ile fimbo ilikuwa na uwezo wa kuchora ramani mpaka za nyumba ya mtu. Lakini baadaye mimi nikaja nikamwambia itangaza hiyo fimbo watu wapate kuona maajabu ya Mungu. Akaitangaza, ikawa ni sababu ya kusilimisha ndugu zake na familia yake mbalimbali, wakaingia katika dini yake ya Kiislamu. Lakini baadaye nikampiga marufuku, nikamwambia kuanzia sasa usiitangaze sana, kwa sababu watu wasije wakasema sisi tunafanya ushirikina, kwa sababu haya ni maajabu ya fimbo Mwenyezi Mungu kayaleta dhidi ya hii fimbo. Kwa hiyo mpaka hapo anaitwa Shekhe Nurudini. Nimemsilimisha mwenyewe nikampa jina Shekhe Nurudini, na mpaka sasa ni Nurudini, na wengi wamezoea kumuita Shekhe Kifimbo, wamezoea kumuita Sheikh Kifimbo. Basi ni kijana wangu huyu, mashallah, naweza nikasema ni mdogo wangu, na yeye sasa hivi amekuwa ni tabibu wa kujitegemea. Kwa hiyo huyu katokea kwenye mikono yangu tangu awali mpaka hapa alipofikia, ametokea katika mikono yangu, na nikafanya naye sana kazi na nikambariki, nikamwambia sasa nenda kafanye tiba popote, kama kuna kitu kitakushinda nipigie simu niambie, nitajua ni namna gani nitakavyoweza kukusaidia. Anaitwa Sheikh Nurudini, mimi ndo mwalimu wake. Kwa hiyo ameitumia ya Qaharu na mpaka hivi leo na mpaka kesho anasema sitoiacha ya Qaharu, ndio nilianza nayo na sitoiacha kwa sababu inanionyesha maajabu makubwa sana dhidi ya watu waliopagawa na mashaitani. Huyu bwana anaitwa Nurudini. Lakini pia turudi sasa katika hii ya Qaharu, nikuelekeze wewe ambaye unanisikiliza katika siku hii ya leo. Hii ya Qaharu endapo utaisoma mara 306, kama kuna mtu ana sheitani linamsumbua, basi mchukue yule mtu muweke, muelekeze kibla, anyoshe miguu yake mbele asiikunje, kisha anza kumsomea huyu mgonjwa. Na wakati unamsomea huyu mgonjwa, utakachokifanya utamsomea katika sikio lake la upande wa kulia.
Tena ukiwa unasoma kwa sauti kwamba ya Qaharu, ya Qaharu, ya Qaharu, ya Qahar. Katika kumsomea kwake huo unasoma kama unamshtua vile, yani ya Qaharu, ya Qahar, ya Qaharu, ya Qahar. Hii ni ilmu ambayo tunaitoa pia kwa madaktari vile vile ambao wamekuwa wakiwasomea watu ruqya mbalimbali. Wasomeni wagonjwa wenu hii, wallahi wale wagonjwa watapona na watakuwa safi na salama na majini yote yataondoka. Tumeona jini linapiga kelele, linalia, linasema naondoka, kwa sababu ile ya Qaharu inaunguza, inaunguza kweli kweli. Na usiridhike kwamba eti umemsomea jini kakuongopea naotoka, alafu kawa umemaliza umemwambia mtu umeshapona. La, wale majini wana tabia ya kukubipu. Anatoka kidogo, anaenda anasikilizia, akiona umemwacha mtu wake, anakuja anamrudia, anamuingia. Kwa ninachokuomba, soma ya Qaharu. Wakati unasoma ya Qaharu leo mara 306, alafu unapuliza maji, alafu unampa yale maji, anakwenda nyumbani kwake anakunywa pamoja na kujipaka siku nzima, na kesho tena unamsomea nyingine siku nzima, kesho kutwa tena unamsomea nyingine kwa muda wa siku 21. Lakini sio kumsomea mtu tu, hata wewe ambaye una matatizo jisomee. Siku ya kwanza unatumia maji unapaka na kunywa, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka siku 21 utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu katika jina hili la ya Qaharu insha Allah. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza katika jina la ya Qaharu, litakutibu wewe wenye mashaitani wazito wakubwa wenye kukuletea tatizo na kukutatiza. Aina ya pili, jina hili linaweza kumsaidia mtu ambaye ana hasira. Mfano, wewe mwanamke unaishi na mumeo na hasira nyingi sana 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 sana, basi kila baada ya swala hakikisha unapiga ya Qaharu mara 306, alafu unamswalia Mtume, alafu unatia nia zako. Kumbuka kwamba hata unapomsomea mgonjwa mwenye mashaitani usiache kumsalia Mtume. Na hii hatua ya pili, msalie Mtume, mtaje mume wako. E Mwenyezi Mungu, nakuomba fulani fulani ana hasira nyingi sana, amani ndani ya nyumba inakosekana. Basi ya Rabbi, kupitia jina lako hili kubwa zito, hili ndilo jina lenye hasira lililobeba mifumo ya hasira, basi ya Rabbi nakuomba liende likaitawale ile hasira yake, hasira yake ishuke, abaki kuwa baridi kabisa tamam. Wallahi utakuwa kama vile umemwekea limbwata, maana yake atakuwa baridi kabisa, atakuwa safi, atashuka na atashusha munkari wake. Utamsomea jina hili mara 306 kila baada ya swala kwa muda wa siku 21. Mume wako, aidha kama ni mke wako mkali sana, mkorofi sana, basi tumia jina hili la ya Qaharu. Mungu aende akaupoteza ule ukorofi wake kwa mara siku 21, kwa muda wa siku 21, lakini mara 306 kila baada ya swala. Hii itakuwa ni nusura kwako wewe pamoja na mkeo na amani kuweza kupatikana katika nyumba. Hilo ni jambo lingine tena. Lakini pia kingine vile vile jina hili la ya Qaharu kwa mtu ambaye atakayekuwa ni, yani kwa kifupi ni kwamba tunaweza tukasema amedhalim, dhalim, mtu kakudhulumu, dhalim, mtu aliyekudhulumu kachukua mali yako na hataki kukurudishia, na anakwambia hakupi, pengine anakutisha, anakwambia utanifanya nini, huna lolote la kunifanya. Basi mtu huyu msomee ya Qaharu mara 306, wala usipate tabu. Usihangaike kwenda kwa kina mzee likochopwike wala mzee litutumwike au liumbwike sijui nani nani, usiende kote huko. We tulia, chukua tasbihi yako, mwambie sawa, mimi namwachia Mungu na kushtaki kwa Mungu, wewe unanidhulumu, mimi nakupeleka kwa Allah. Basi piga ya Qaharu mara 306. Wakati unapiga ya Qaharu mara 306, ukifika mwisho unatia nia, unamwambia Mungu katika kila 10 katika hizo 300, no, katika kila 100 unaweka nia, unamwambia Mungu, ya Rabbi, e Mola wangu, na kuomba huyu mtu kanidhulumu, mpe kazi ya kufanya isiyomfaa, muadhibu adhabu fulani fulani, unamtajia hata adhabu yenyewe, au muadhibu kwa adhabu unaozijua wewe Mola wangu, kwa sababu wewe ndio umemuumba.
Wallahi na kuhakikishia utakuwa umempa pigo pigo pigo, lakini uhakikishe amekudhulumu kweli. Akiwa haja kudhulumu alafu unamfanyia hivyo, basi hilo dua litakurudia mwenyewe. Hakikisha amekudhulumu kweli, nenda kamfanyie dua hiyo. Wallahi inatisha kuliko njaa ya asubuhi. Dua hii inatisha kuliko njaa ya swaumu ya mtu ambaye amefunga hajala daku na hakufuturu jana usiku. Dua hii inatisha kama njaa. Sasa nakuomba ifanye hiyo, basi itakwenda kumwadhibu huyu, anakuwa kwako sasa ni adui, itakwenda kumwadhibu adhabu kali, na itamshinda na itamfanya aweze kushindwa kufanya mashindano yoyote na wewe, na wala hataweza kukutambia tena, atakuwa amepata adhabu kali iumizayo. Sasa hii ni jina la ya Qaharu. Kwa hiyo ya Qaharu utendaji wake ni kama huo. Sasa basi nikuombe wewe ambaye una mgonjwa ana mashaitani wa kijini, tumia jina hili. Wewe ambaye una mkeo ana hasira sana, mgomvi, mkorofi, tumia jina hili. Wewe ambaye una mumeo mkorofi, mgomvi, ana hasira, mkosefu wa amani katika nyumba, tumia jina hili katika kumpoza. Pia wewe ambaye una hasira za wewe mwenyewe, kuna wapo watu wana hasira wao wenyewe, yani anakaa anajiona kabisa yeye ana hasira na hasira zake zinaweza zikaja zikampelekea akaleta madhara hata akaenda kufungwa jela. Basi soma jina hili biidhnillahi lkarim, litakwenda kukunusuru na hasira ulizokuwa nazo inshallah. Kufikia hapo niseme kwamba naomba kwa yule ambaye hajabonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, hebu nenda kasubscribe katika chaneli yetu ili upate kuwa wa kwanza katika watu ambao watakaokuwa wanakutana na video zetu. Lakini pia nizidi kuweka msisitizo juu ya wale watu ambao wamependa kuahidi kutekeleza kile ambacho ni katika chaneli yetu, vifaa vyetu vya studio. Tunaomba inshallah wasirudi nyuma, wajipe moyo kwamba wakitoa watapata, na siku zote ukitoa utakuwa ni mwenye kupata insha Allah. Kwa hiyo kusema kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustaz Muhammad Kundia ilmaruf Uncle K Aturiyu. Lakini vile vile kama una swali lolote la kutaka kutuuliza, una maoni yoyote ya kutaka kutupatia, basi unaweza ukatuambia katika nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Lakini namba hii kama utakuwa uko nje ya nchi utaanza na plus 255 1, no, plus 255 713 52 1944. Hizo ndizo namba zetu za simu. Lakini pia nje na hilo, pia unaweza ukatutafuta katika WhatsApp. Njoo katika WhatsApp utatupata, na vile vile hata ukija katika hali ya kawaida ambayo sio ya WhatsApp ukatupigia pia utatupata, aidha katika message za kawaida pia utatupata, lakini usipendelee sana katika upande wa message, pendelea zaidi katika kutupigia aidha kututumia WhatsApp insha Allah. Kufikia hapo niseme kwamba nisiwe na mengi. Walillahi alhamdu wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.